Asante sana bishi, na ikiwa ni bila kupoteza wakati mwingine wowote ule hapa basi bila shaka pale dogo brother, wapenzi watazamaji, na tena ikiwa hapa basi ni stara moja iliyo hapa basi bila shaka pale kabambe zaidi, tukiandamana na introduction tunakuingilia hapa basi bila shaka pale hadi kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Ni picha ambayo imeandaliwa na Allu Arjun. Allu Arjun utampata hapa basi kwenye Horo Cinema. Hapa napo, yani huku ni sehemu moja hapa basi bila shaka pale ambazo zinajulikana kama vile Vizag. Hapa ni upande wa Vizag, yani Vizag ni moja kati hapa basi bila shaka pale ya miji mikubwa ya India. Mwanzo bila shaka basi hapa ni nchini India, mji ujulikanao hapa basi kama vile Vizag.
కేసినారు అది.
Upande wa Vizag kuna banka ambalo liliweza kutangaza 2% profit. Unaona? 2% profit. Yaani ukiweka pesa zako unapewa discount ya 2% papo hapo. Kwa hivyo kama umeweka shilingi 2 inazaa dururu mbili. Kama hivyo hivyo, yani 2%. 2% ni pesa mingi sana mtazamaji. Kwa hivyo watu walikuja wakaweka pesa sana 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 mpaka lile bank likawa hapa basi limefikisha $150 million. Kwa hivyo chairman aliweza kupigwa simu akafahamishwa hapa basi pesa zimepita kiasi kwa lile bank. Ndio huyu chairman. Chairman wa lile bank. Chairman wa lile bank mwenyewe ndio huyu. Unaona? Chairman alifahamishwa. Jina lake hapa basi bila shaka pale huyu chairman ni Farada. Kwa hivyo chairman aliweza kufahamishwa. Na elewa kuwa chairman sio kumaanisha ati wewe ndiye mwenye bank. Hapana, wewe ni chairman. Mwanzo bank linakuwa basi liko na mashareholders. Unaona? Wewe tu ni chairman, wewe ni msimamizi. Lakini bank liko na wenyewe. Wewe unasimamia, lakini bank iko na mashareholders na kadhalika. Watu waliweka pesa mingi sana kwa lile bank. Kumbe chairman wa lile bank alitangaza 2% increase na akaconvince, yani akasikiza mashareholders waweke 2% ili bank liwe na pesa mingi zaidi, kwa sababu ako na plan ya kuiba pesa kwa lile bank. Kwa nini anataka kuiba pesa kwa lile bank? Juu anataka kuwa mwanasiasa na tayari ametayarisha kikosi cha magaidi.
Number 1.
Na upande wa nyuma hapa basi kuna jamaa kwa jina la Mote. Mote ni mtu wa kudili hapa basi bila shaka pale na mapassport. Kwa hivyo ako na plan. Mtazamaji, nataka usikize na uelewe vizuri zaidi. Bank fulani limetangaza 2% increase. Kuweka pesa zako unapatiwa hapa basi bila shaka pale asilimia 2 faida papo hapo. Watu wengi sana wakaweka pesa kwa lile bank. Lakini chairman wa lile bank, baada ya pesa kuwekwa mingi sana kwa lile bank, chairman wa lile bank anataka kuiba pesa kwa lile bank, na tayari ameshatengeneza kikosi cha magaidi, ndio hawa. Unaona? Na hawa kwanza ni mabrothers. Hawa ni mabrothers. Mmoja anajulikana kama vile huyu anajulikana kama vile Bitu. Unaona? Na brother yake huyu mdogo mwenye amepatiwa kikombe anajulikana kama vile Lala. Bitu na Lala ni mabrothers. Huyu naye ndiye chairman. Akamwambia mimi nataka muende mpore hizo pesa zote. Kisha hapa basi Mote atawapatia ata organize visa, tikiti ya ndege, passport, chap chap. Kisha naye Bitu ako hapa basi na Bubu. Bubu ni huyu demu yake. Bubu ni demu yake. Haongeagi na hasikiagi. Yeye ni Bubu. Alright. Chairman ndiye huyu. Wanafaa kunyakua $150 million na $50 million zitakuwa zao, zitasafirishwa, lakini $100 million itabakia ikiwa ya chairman. Hata hivyo ilibidi basi waweze kutafuta watu wengine. Wakadai ili hii mission iweze kuwa successful, iweze kufaulu, lazima tuweze kutafuta watu wengine kama 8 hivyo kutusaidia kwa hii kazi. Lakini Lala alikuja kuuliza Bintu, Bintu, tutadeal aje na wanapolisi juu wanapolisi watakuwa wengi? Lakini Bintu akamwambia, sikiza, mimi ni kama umeme na tena tunaongezea watu wengine 8, hakuna mtu anatuweza. Tuchomoke hapa basi bila shaka pale upande wa hapa basi tuchomoke upande wa Vizag tukuingilia upande wa Hyderabad.
Hapa sasa ni upande wa Hyderabad na ambapo tunakuja kumpata jamaa starring kwenye horror cinema, jamaa kwa jina hapa basi bila shaka pale la Allu Arjun. Asante sana. Maridadi. Allu Arjun mwenyewe ndio huyu. Wanapregara zenye hizi basi bila shaka para kuwa na baba yake na wanakaa maisha ya ufukara, yani ya umaskini. Na kila siku hapa basi bila shaka pale Allu Arjun anamwambia babake kuwa yeye hataki kuwa maskini. Unaona? Anamwambia babake hapa basi bila shaka pale kama kuna kitu ambacho yeye hataki ni kuwa maskini. Lakini babake ni anamuuliza atakuwaje tajiri na ili hali analalaga usiku saa 4, anaamuka asubuhi saa 6. There's no way anaweza akawa tajiri. Lakini anamwambia anajua one day one time ataangukia. Yeye ni wale watu wa kuona basi ataangukia. Kamwambia usijali. Naweza angukia kitu kama shagwe mtaani. Ala? Nitakuja kuangukia shagwe mtaani, nipatiwe milioni 3. Lakini mimi sitakuwa maskini. Yeye anaamini hapa basi bahati. Lakini babake anasomesha wale watoto mwanzo, kuna watoto wengi sana, watoto wake, wajukuu wake hapa basi bila shaka para na kadhalika. Lakini anawaambia hakuna kitu kama bahati kwa maisha. Maisha ni kung'ang'ana. You have to work hard. Hakuna ati bahati, ati kuangukia. Hapana. Huwezi kaa kwa maisha ati wewe unategemea tu ati shangwe mtaani. Ni kweli unaweza angukia ndio, lakini you cannot base your life na shangwe mtaani. Unaona? Kwa hivyo mamake pia alimwambia vile vile, sister yake alikuwa gahara zenye wizi, hali kadhalika. Kuna watu wengine nao walikuwa wamekuja kuomba chakula. Unaona? Kuna maskini wengine wako kule upande wa nje wanataka kuomba chakula. Lakini jamaa wetu aliendelea kubishana na babake. Akaambia babake, wewe unakosaka pesa juu ya kuwa mkaziaji. Hujui kujaribu bahati. Hujui kujaribu bahati. Hebu kama saa hii nipatie 10,000 nienda nikajaribu bahati ya Sport Pesa. Babake akamwambia uko na uhakika unajua 10,000 ni mshahara yangu ya miezi 3. Ha?
డబ్బు సంపాదించడం పెద్ద గొప్ప విషయం కాదు.
Lakini hapo hapo akasikia mambo inatangazwa. Ati leo hii kuna uhakika kuna mechi mzuri mzuri. Akaambia babake, wewe nipatie 10,000 niende nijaribu Sports Pesa. Nikijaribu Sports Pesa, naweza angukia Sports Pesa, hapo hapo niangukie nini? Shagwe mtaani. Mara moja nitakuwa tajiri. Haya. Unataka kusema yani mimi ni mjinga ati nimekuwa maskini kwa sababu ya kukosa kujaribu bahati? Okay. Sitakataa. Na kupatia pesa ukajaribu bahati. Wewe wacha akajaribu bahati, anaweza angukia shagwe mtaani ala.
100 కూడా ఇవ్వవు. నువ్వు ఊరుకోవే.
Na dadake akauliza, yani upatiane 10,000 na mimi hujai nipatia hata 1,000? Akaambiwa kaa chini. Siku hizi michezo ni mingi. Hata anaweza enda Inooro TV ajaribu kitu kama vile gari ya Munyaka. Anaweza enda aangukie shagwe mtaani. Kuna Sport Pesa. Mambo ni mingi. Sasa jamaa yetu aliamua kuchomoka kwenda kujaribu na akapatiwa 10,000 na babake. Mwanzo babake aliudhika sana. Mwanzo jamaa anamwambia ati dadi, sisi ni maskini juu wewe hujui hufikiriagi mambo ya shagwe mtaani, hufikiriagi Sport Pesa, hufikiriagi kuna kipindi na kujaga na itakwa gari ya Munyaka. Haya, jamaa yetu akapatiwa pesa. Kumbe kupatiwa pesa, alikuja akaomba lift. Wale watu aliwaomba lift ni akina Bitu. Juu yeye ameamua kwenda kujaribu bahati mtaani. Unaona? Yeye hapa basi aliamua kwenda kujaribu bahati mtaani. Alright. Na hawa magaidi na wao, huu ni ule usiku ambao wanaenda kufanya robbery. Unaona? Huu ni ule usiku basi wanaenda kufanya robbery. Alicheza cheza na ile bidhaa stara kama hiyo. Bitu akamuuliza, wewe unaonekana wewe ni mtu mwenye nguvu zaidi. Unaenda wapi usiku? Kija mwito akamwambia ameenda kujaribu hapa basi Sports Pesa. Kuna pahali anaendaga kufanya betting. Yaani kuna pahali fulani anaendaka kwa casino kufanya betting. Hapo ndipo ambapo ameelekea. Alright. Wakampatia lift hapa basi bila shaka para star kama hiyo. Lakini akastukia hawa watu kuna station fulani wanapenda sana kusikiza Inooro FM. Yeye akaona hawa watu wanapenda kuisikiza sana na akachomoka. Na mtazamaji, nataka ujue na ushike na uelewe kitu moja. Hawa kina Bitu, kina Lala ni wezi na wako njiani kwenda kupora bank fulani. Check maneno. Na jamaa yetu akachomoka. Kwenda kuchomoka karibu kanyangwa na pikipiki. Cheki. Karibu kanyangwa na pikipiki. Wululu yaye. Kuna pikipiki ilikuwa inapita ara zenye wizi. Karibu mkanyaga. Shalala wewe ai check maneno. Wa Huu jamaa kwani ni nani? Basi kama kawaida, basi yeye aliweza kuingilia pale na kuja kufanya betting. Hapa ndipo wanakuja kufanya betting. Unaona? Hapa ndipo wanakujaga kufanya hapa Arashaka Para ukipenda betting shisha. Cheki maneno. Alright. Jamaa wetu alikuingilia. Jamaa wetu hapa Arashaka Para aliweza kukuingilia.
అసలే మా బాబు దగ్గర మంగమ్మ శపథం చేసి సచ్చాను.
రేయ్, చాలా సింపుల్ విషయం రా. ధోనిగాడు కొట్టాడనుకో లక్ష వస్తుంది, కొట్టలేదనుకో 12,000 బొక్క.
నా దగ్గర 10 ఉంది.
Akapatana na mabeshti wake. Akapatana na mabeshti wake, mabeshti ambao hapa basi waga wana bet pamoja.
ఎవరు
Ala, naelewa kwanza kuna ule sasa master wa betting ndio huyu. Elewa kwa nchi zote betting lazima uwe na barua. Sasa kumbe hapa hawa hawanaga betting, hawana barua ya betting. Sasa kuna mechi zinaendelea. Sasa ni kubet hapa, SportPesa ya huko ni una bet alafu unakaa hapo. Hakuna ngojea ati SportPesa ikutumie pesa. Ukishinda hawa kuna agent wa SportPesa anakupatia pesa papo hapo. Kwa hivyo pesa zinaekagwa rahisi. Kwa hivyo watu wanaendelea kubet. Jamaa wetu akaendelea kubeta. Ala, lakini right on time wakiendelea betting, polisi wakakuingilia. Cheki maneno, wana polisi wakakuingilia, kisha wakajifanya hakuna kitu, lakini kumbe wana polisi walikuwa na information, na hiyo information maodo ni mele, mambo ni mawili, tuwaweke ndani ama mtupatie pesa nyang'au. Inspector akaulizwa kwa nini unakuja, hii ni kilabu, hakuna kitu inaendelea.
Problem.
నా దగ్గర
Kaambiwa sikiza, kuna mtu ametuambia kila kitu hapa, mnafanyaga betting na pesa ndizo hizi, tunajua kila kitu. Ikasemekana wawekwe ndani. Sasa jamaa wetu aliona ni kama wale watu akina Bitu ni kama ndio walimseti, akajua oh, mumeniseti. Aru Ajun juu aliambia akina Bitu anakuja hapa kufanya gambling, aliona kama akina Bitu ndio waliweza kumseti. Unaona?
నేను మాట్లాడితే ఇంత comedy
Kwa hivyo aliweza kumuita yule inspector,
నాకు తెలీదమ్మా.
akaambia inspector, wacha nikwambie, kama ni cha kusemana, mimi nilikuwa nimekuja hapa kweli kufanya gambling, lakini kuna kitu nataka kukuambia. Leo usiku kuna robbery itafanywa. Leo usiku kuna robbery itafanywa. Hata kitu gani? Sasa unataka kujifanya ati wewe unajua mambo kuliko serikali eh? Kamwambia wewe niamini ama usiamini, lakini ugoje tu nikuambie. Leo nikikuja hapa nilipatiwa lift. Okay, hebu endelea kupatiana moshene, endelea kupatiana porojo. Kwa sababu hii najua tu ni porojo, hakuna kitu mzuri unasema. Nipatie porojo. Nipatie porojo yako. Akamwambia leo kuna benki moja kumedepositiwa pesa mingi zaidi. Na kulingana na venye ambavyo nilipata habari ni kwamba na kuita kwa hiyo bank kulikuwa na hitilafu ya mitambo ya kuangalia security system. Kuna inside job, sijui ni nani, lakini najua kuna bank inaenda kufanyiwa robbery. Na nikikuja hapa kuna watu wamenipatia lift, walikuwa wamebeba mamaska, walikuwa wanaume wengi usiku, walikuwa na masiraha, wanaweza kuwa wakienda wapi? Wanaenda kufanya robbery. Kulingana venye niliwaangalia hivi, niliwasoma kisaikolojia na kipawa chenye ambacho Mungu amenipatia, niliweza kujua wanaenda kufanya robbery. Kwa hivyo either uende ukawashike ama ukae hapa, ama uniambie twende tukawashike. Venye ambavyo umekuja kutuharibia gambling yetu, hata wao juu najua huenda ndio wamepiga simu polisi, hata wao wamepiga simu polisi ili nyinyi polisi mkuje hapa. Mkikuja hapa kuwe hakuna mtu wa kwenda kuwafuata. Oh, wana polisi wakajua hapa ni upande wa vizaga shasha. Ala, alright. Cheki maneno. Sasa jamaa wetu aliandamana na wanapolisi. Mwanzo wanapolisi wamegundua kuna robbery inakuja kufanywa.
మార్చేసాక
Cheki venye polisi walikuja kufanyiwa, cheki. Pigwa risasi. Wanaingia kwa banka sasa na bunduki ni silencer. Akina Bintu. Elewa hii ni robbery, hii ni mambo watu wanafanyaga polepole. Ndio unasikia mtazamaji, hata mimi naongea polepole kwa sababu hii ni robbery. Robbery itakagi ati uongee na nguvu, hapana.
మంది
Alafu cheki, wametafuta expert wa waya. Expert wa waya akimaliza ku disconnect anauawa.
నిన్ను కట్ చేయమన్నారు.
Tunahitaji watu wachache. Hiyo ndio ilikuwa plan ya kina Bintu. Wakamaliza polisi. Cheki. Sasa wenye bank wenye walikuwa kule upande wa ndani Wakasikia mlio wa silencer, kisha kutazama wakaona kikosi cha kimajangili ambacho kinakuingilia. Fasta fasta ni kuhepa na kujifungia, wakiongozwa na Bintu. Wale wezi, wale magaidi wanaongozwa hapa basi na jitu kwa jina la Bintu. Hivi ndivyo na ambavyo biashara shakaparo na kuingilia. Kwanza makamera, ma CCTV wanaziona kando, wanaziona kando stara kama hiyo. Cheki ma CCTV shasha, kisha wakawasha taa. Si ati wanataka kufanya robbery ati kukiwa na giza, hapana, lakini CCTV kamera kwa kando. Hivyo ndivyo wanafanya mtazamaji, hivyo ndivyo wanafanya. Kamera wekwa kando. Santa sana, cheki maneno washalala. Alright, ikawa basi hivyo ndivyo ambavyo wanafanya. Jamaa wa kufungua gate akoara zenyewe hizi. Kumbe hapa kuna pahali ukifika unagongagwa shock ya 10,000 megawatts. Cheki, kumaanisha inakuua papo hapo. Kuguza hapa shock 10,000 megawatts, unakufa papo hapo. Hao ni moja kati ya wale watu walitafutwa.
ఇంకా ఈ లాకర్ని మనం open
Hapa tuweze tukafungua, lakini Bintu akawaambia tuko na information ya kutosha. Wale watu wanaekaka funguo wako papa hapa, na hapo ndipo pesa zilipo. Kwa hivyo ni kuwatafuta, kujua pahali walipo na kuchukua funguo. Waliona pahali wamejifungia. Irwa chama ndiye aliwapatia information zote, lakini wanataka kupunguza watu. Cheki, alipiga hiyo marasasi, tumia gazeti kama silencer. Nataka kupunguza watu, hawataki kwenda wakuwa watu wengi ili pesa ziwe mingi. Oh yeah. Wa! Sasa kwanza wanastua wamejifungia, lakini hao waliingia. Ai, mbona umeua wenzetu? Hizi pesa hatutaki kugawana tukua na kazi yenyu imeisha. Haya, ati kazi yetu imeisha. Akawanza sasa, Bintu akawanza, Bintu akawanza, wale majangili mwingine, Bintu akawanza na Bintu upande wa mkono. Ni wazimu, ni wazimu. Bintu upande wa mkono anakuaga wazimu washalala kuwamaliza, anapunguza gharama ya kugawana pesa. Ra. Huyu akafika, mbona unaua watu wetu? Kwa nini umewaua?
నువ్వా?
Why did you kill them? Go. Shh, nyamaza.
Srinivas,
Nyinyi watu wanauliwa hapa, kwa hivyo leteni funguo juu tunajua mko hapo, badala muuawe. Already kuna watu watano hapa wameuawa, na nyinyi tunajua mnataka kukula sikukuu, hamtaki hii mwaka isha namna hiyo. Lete funguo. Chukua, tuko na haja sana na hii Christmas. Chukua funguo, kuchukua funguo, wakategwa. Kisha patwa chupa. Kwanza aligongwa na bunduki upande wa nyuma, huyo akakuja fasta fasta akafungua mlango. Pesa ndizo hizi, chapa ziko hapa, ni kweli ndizo. Cheki mlima wa pesa, mtazamaji, mlima wa pesa. Wewe, kwa nini umeua watu wote? Kauliza Bintu, kwa nini umeua watu wote?
ఎవడ్రా స్కెచ్ గీసింది? 10 మంది
Hizi pesa tutabeba na nini? Imagine pesa ni mingi, sasa shida ni kuzibeba.
ఒక్కడు
Eh? Mbona tusibebe hizi pesa? Kwa nini mnataka tu kutumaliza? Acha akaambiwa acha kuniua. Nyuma yako kuna machini ya kubeba pesa. Jamaa kuchungulia nyuma yake. Rrrr, ukuta ulibomolewa. Ero mtazamaji, nishakwambia this is an inside job. Patwa moja. Wololo yaye. Aligongwa basi na chuma stara kama hiyo, kisha pesa zikafunguliwa, zikafungiliwa design kama hii shasha. Zile pesa zikafungiliwa design kama hiyo na kuvurutwa. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, nataka ujionee mlima wa pesa. Najua tangu uzaliwe haujawahi ona mlima wa pesa, hautawahi ona na haungewahi ona isipokuwa ni mimi nimeamua kukuonyesha. Walipunguza magaidi na wanapolisi ni wakati wanafika sasa, ni wakati wanapolisi wanafika. Cheki maneno, wanapolisi ni wakati wanafika.
వెనక వెళ్తే మనకేం దొరకదు.
Mwanapolisi akaambiwa, sikiza, kwa banka kuna haja ya kwenda huko kwa sababu already wameshatoa pesa na wanazisafirisha. Unaona hii ilitumiwa kutoa pesa juu ni mlima wa pesa.
Sasa mwanapolisi anaelezewa pesa, na ni kweli pesa ziliweza kuwekelewa basi kwa truck design kama hiyo na zikaondoka. Sasa mwanapolisi anaelezewa na Allu Arjun venye pesa ziliweza kuchukuliwa na zikabebwa. Kwa hivyo chenye watafanya ni wafuate wale magaidi pale ambapo walipo mwanzo magaidi wamebeba zile pesa stara kama hiyo, ikiwa ni mlima wa pesa. Majangili akina Bintu wamejiseti sana. Sasa wanapolisi waliendelea kufuata, wanapolisi waliendelea kufuata bradhake Bintu, ama ukipenda zaidi hapa basi Lala. Lala ndiye ambaye ako na lile traka. Lala.
వెనకాల
Lala kaambia unafuatwa na polisi lazima uweze kukaa chonjo. Lakini ufanye hivi, elekea hapa basi bila shaka pale kwa takataka, elekea hapa basi kwa sewage. Elekea kwa sewage. Asante sana. Aliweza kuelekea mpaka kwa sewage. Mwanzo hapa hakuna mtu anaweza suspect tunaweza leta pesa mingi design kama hiyo.
అనుకున్న కంపుకు
Akaambiwa hapo ndipo ambapo tutaficha hizo pesa mpaka tuzubaisha wanapolisi, na usikubali kwa vyovyote vile wanapolisi waweze kuchukua hizo pesa. Lala akazifunika funika basi bila shaka pale na takataka, akazifunika na majani na takataka design kama hiyo. Zile pesa sasa akazifunika na majani na takataka, kamoja kakabebwa na upepo wa hasara shaka pale sara kama hiyo. Wanapolisi wakipita wakakaona, wakajua basi, unaona, wakajua hapa ndipo pesa zilipo. Lala akazificha stara kama hiyo. Dinga za wanapolisi nazo zikakwama. Cheki. Nelwa Allu Arjun ameandamana na yule mwanapolisi.
Come on కమాన్, మా vehicle damage అయింది. అర్జెంట్ గా VCIB left lane లోకి రండి. Yeah, we are stranded.
Huyu mwanapolisi kwanza ni ACP, Assistant Commissioner of Police.
అవసరం
Yeye ni ACP.
వచ్చాక నేను
Alright. Hata hivyo Lala akaambiwa uwa hawa wanapolisi kama sasa wamekwama. Sasa Lala alikuingilia. Leo mmoja ni mwanapolisi na mwingine hapa ni Allu Arjun. Kaanza kwa bidii na wao shasha. Mwanapolisi bunduki kakamatwa. Wakati bunduki ilikamatwa, Allu Arjun aliweza kuchukua hapa basi kichuma upande wa chini design kama hiyo. Akajua sasa ni kumtaimu yule majangili. Cheki. Kumtaimu yule jangili mwanzo jangili wanabishania bunduki hapa basi wakuwa na ACP, kwa na ACP. Sasa jamaa wetu ni kukuingilia. Cheki, amebeba silaha yenye inaenda ikiwaka moto, kisu chini. Sasa wanang'ang'ania bunduki. Wanang'ang'ania bunduki na bunduki kwa mikononi mwa gaidi. Bunduki, lakini jangili alikatwa mkono. Kile kidole cha kuvuruta trigger kikakatwa. Jangili ni Lala na Lala ni brother Bintu, na Bintu ndiye anaongoza hii operation ya robbery. Na nyakati ni za kanyangiwa chuma akadungwa kumalizwa. Nyakati ni za usiku usiku na msimu ni wa El Nino. Washalala Lala kwisha maneno kwenda kupiga marisasi akawekewa brother yake. Sasa Bintu alitokwa na wazimu, Bintu alitokwa na wazimu, alikuja na machungu mwanzo. Huyu ni ndugu wake watoka ni toka, lakini aligongwa na dinga na wanapolisi star kama hiyo. Bintu na wanapolisi wakakuingilia kwa wingi zaidi. Hebu kaa hapa nyang'ao, unajifanya kitu gani? Unavaa kofia hapa, unajifanya ati wewe ni yo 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 yo, unajifanya yo yo na wewe ni mwizi.
బాడీని KGH shift చేయండి.
Sasa swali kabakia, pesa ziko wapi? Pesa mliweka wapi? Arjun akaanza kumwambia ACP, pesa lazima ziko hapa. Hapana kijana, mtu angagi pahali kuna polisi wengi namna hiyo usiongee mambo ya pesa. Hawa watu tumekamata na asante sana kwa kusaidiana. Wewe ni raia, sasa enda nyumbani, wachie serikali ifanye kazi yake. Wachie serikali ifanye kazi yake. Na nakwambia hapa basi kunanyesha mvua ya El Nino. La washalala. Alright. Hata hivyo jamaa wetu aliletwa, alirudishwa kwa mabeshte hapa basi na dinga la wanapolisi. Hii mabeshte walimtambua. Haya! Kina Agubabu ni mabeshte wake. Yaani baba rais, siku hizi bako unaletwa na polisi. Lazima ulikuwa umeshikwa na bangi ukawahonga. Sio lazima ushikwe na bangi. Ai, imekuwaje umeletwa na polisi? Eh? Naweza tengeneza ubeste na polisi na wanilete. Kwani ati ubeste?
Babu.
Polisi hawana rafiki. Agubabu akamwambia polisi hawana rafiki, lakini akadai okay. Haisuru basi, hakuna makosa nimefanya, nimeletwa hapa basi kwa sababu ya kufanya kitu poa. Hata hivyo, yeye na mabeshte wake waliamua kukula mziki. Allu Arjun, asante sana. Walikuja kukula mziki hapa basi, yeye na mabeshte wake.
నా నీటి సేతని కేటన్నా సిర్రాకు పెట్టకండి.
Hao maridadi.
Number 1 radio station.
Kuna beshte yake ambaye anakuwaga basi kwa redio kila wakati, ndiye huyu.
తర్వాత
Hamaletwa makwaje tago muturi wa moyo Agutangire uguo igire gukwira uguo niguo kuhana. Sasa walikuja kumtembelea ndiye huyu Muturi wa Moiro, ni besti yao sana, na ametangaza sana kuhusu venye ambavyo robbery imeweza kufanywa. Basi baada ya kukamatwa, yani ilibidi bishi waweze kusafirishwa chini ya ulinzi mkali zaidi wale magaidi akina Bintu kwa sababu ya kusababisha basi robbery, na kisha hatimaye waweze kutayarishwa kupelekwa mahakamani. Lakini usiku wenye walikuwa wasafirishwe, hapa basi bila shaka pale kikosi cha magaidi zaidi ukipenda yule Bubu alikuingilia, anataka kumwokoa hapa basi Bintu. Bubu alikuingilia akapata lile dinge la wanapolisi akalilipua design kama hiyo shasha, akaripua stara kama yule Bubu, akaripua lile dinge stara kama hiyo, na kisha hapa basi hatimaye akaweza kuchomoa hapa basi bila shaka paro kupenda Bintu. Bubu aliweza kuchomoa Bintu. Santa sana Bintu mwenyewe ndio huyo. Ala, kisha moja kati ya wale wanapolisi ambao walikuwa wanasafirisha Bintu alipigwa risasi kwanza kumalizwa na Bintu. Cheki venye Bintu aliweza kumfanyia majangili wenzake. Bintu wamesha kuingilia mwanapolisi, pigwa risasi kumalizwa. Wa ashalala wololo yaye. Sasa ni wakuja wachukue pesa. Mwanzo wanajua Lala alikuwa ameficha pesa hara hizi, lakini kufika walipata kumbe Kajo imeakisha moto, plus pesa zao plus zile takataka zingine zao zote zimeteketea. Hawakuamini. Plus pesa zao plus takataka zingine zote zenye zilikuwa gara zenye wizi zimeteketea hapa. Basi rashaka para stara kama hiyo, takataka zimeteketea stara kama hiyo. Wa sasa Bintu alitokwa na wazimu. Wakati wa huo Aru Arjun naye alikuja kuamshwa hapa basi na ACP. ACP akamwambia, sikiza kijana, wewe sasa ni kama swara, swara mnyama, kwa sababu magaidi waliweza kuepa kutoka gerezani. Endapo sasa wewe unahitaji kuwekewa ulinzi wa hali ya juu zaidi, kunahitajika manze uweze kuwekewa ulinzi wa hali ya juu zaidi mwanzo, kulingana na venye ambavyo tunaona hawa wanaweza wakakuangamiza. Kwa hivyo lazima uwe under police protection program.
Anu
Kai, sasa mbona mlimwachilia aende? Babake akamwambia, unaona, uliniambia nikupatie pesa, uende ukacheza mchezo wa shangwe mtaani, sijui na sport pesa. Sasa umejiletea taabu ya kukaa under police protection.
ఆయన బ్యాంకులో వేసిన 5 లక్షలు
Unaona?
5 లక్షలు సంపాదించిన తర్వాత
Sasa lazima uweze kusafirishwa, lazima tuweze kutafuta pahali ambapo hapa tutaweza kukuficha. Akauliza, sasa mnanificha mniweke wapi? Akaambiwa kuna sehemu fulani hapa basi kule kaskazini magharibi mwa kusini mwa Hyderabad ambapo unafaa kupelekwa.
ఈ work
Akadai, sasa mnanipeleka mnipeleke wapi? Akaambiwa utaelekea sehemu fulani upande wa Hyderabad uweze kufichwa huko. Lakini jamaa wetu akadai, kuliko basi munifiche nikiwa uhai, wacha nijifanye nimekufa. Sasa jamaa wetu alijifanya amekufa. Cheki.
సచ్చినోడికి
Kukasemekana kumetokea ajali, wakaita mwanahabari akaandika ile story, unaona? Ile story kwanza ikaandikwa kwa headline za Nairobian. Ati jamaa wetu amekufa, ili Bintu asimutafute.
చచ్చి
Kisha jamaa wetu akatumwa upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa hapa basi bila shaka pale upande wa Hyderabad. Akaambiwa uende upande wa Hyderabad na utakuja kupatana hapa basi bila shaka pale na mwanapolisi fulani kwa jina la Sidhu. Ripoti nayo ikafikia hapa basi bila shaka pale Bintu kuwa jamaa wetu amekufa. Iko kwa gazeti ndio hiyo. Unaona? Ati amekufa. Bintu amepata habari wa kuwa hapa basi bila shaka pale na Bubu. Sasa jamaa wetu aliweza kutumwa kwake ACP mwingine ambaye hapa basi bila shaka pale anajulikana kama vile Sidhu. Sidhu ndiye huyu.
దీన్ని ఒక్కసారి
Hapa ndipo jamaa wetu atakuja kujificha. Kwa nini ajifiche? Atakuwa under protection. Alafu sasa kuna mwizi. Nani huyu? Brahmanandam. Asante zaidi. Brahmanandam anapoleaga ara zenye wizi. Hapa basi bila shaka pale kwake huyu Sidhu. Brahmanandam anapoleaga na huyu Sidhu. Amekuja anaibaga tu vitu hovyo hovyo. Na hawa walikuwa wanafaa kwenda kumchukua jamaa wetu Allu Arjun.
Unaona?
తీసుకురావడానికి.
Kwani si ulikuwa umepigwa na simu kama bado ni mapema. Kumbe Allu Arjun alifika. Akafika kuwa amekazwa na mkojo.
ఎక్కడుందండి?
Choo iko wapi? Ni padi hiyo. Hata wajui ni nani. Akafika, we, nani wanakuja kuwa ameenda kwa choo yetu? Sidhu alishindwa sana. Kisha akamwambia hii saa yenyu iko nyuma. Saa hii ni karibu saa 3. Saa 3 kasorobo, kuna mtu tunafaa kwenda kuchukua. Akamwambia ndiye huyu, mimi nishafika. Haya.
సీతరా
Oh, mkubwa alisema mimi hapa huku mimi ni pia na ACP. Leo mtazamaji, ni kama vile kuna kuwaga na OCS. OCS ni wengi. Sasa huyu pia ni ACP.
ఎవరి
Kaambua unaona huyu? Huyu ni mtoto wangu. Huyo ni binti yangu. Na usicheze na yeye, anaitwa Neha. Usicheze na yeye, ako na boyfriend na boyfriend yake ni pilot. So usicheze na yeye. Huyu naye ni bibi yangu, huyo naye ni kipi yangu bado. Niko na familia mzima. Usiwahi cheza na Neha. Na usiwahi cheza na bibi yangu. Bali na hivyo, kuna guka mwingine anakaaga hapa ndio huyu anaitwa Brahmanandam. Ni mwizi. Ati mwizi, ni mwizi juu already ameshaiba perfume yangu. Anaibaka tu vitu hatuwezi msaidia. Na sio mara ya kwanza kujaribu wizi. Mara ya kwanza alijaribu kuiba, akapigwa na watu. Alikuwa amebebwa na pikipiki. Alikuwa amebebwa na pikipiki namna hiyo, akajaribu kupora chain ya gold. Akaanguka. Kuanguka akapigwa na wanawake.
పడిపోను.
Bora sio kuiba, nilikuwa naiba, ni mkono imeenda ikashikilia, kushikilia. Haya, akasamehewa. Mara ya pili akakuja kuiba mtu wa karate.
కింద పెట్టు, కింద పెట్టు.
Weka bag chini na utoe kila kitu yenye iko hapo. Saa hiyo alikuwa na kisu. Kumbe jamani wa karate alitoa dragon. Kuja nini? Kamu, kamu jo. Hii ni ya viazi. Pole mkarate. Kutoka siku hiyo hajaifaulu wizi tena. Sasa anakaaga huku. Anabeba tu vitu tudogo tudogo, bairo, kalamu hivi.
కదా.
Hiyo ndio inakuwaga wizi wake. Otherwise hawa wote ni watoto wangu na huyu ni bibi yangu na huyo ni anko yangu, lakini ni mwizi. Sasa jamaa wetu akafahamishwa venye huku nyumbani kuna kaa. Punde si punde MS na Raya, kumbe pia ni mwanapolisi. Alishika gaidi, badala ampeleke kwa cell, akampitisha hapa basi bila shaka pale kwa nani? Kwa ACP wa Raizi. Mr. Sidhu, anaona akamletea basi Sidhu.
తవయ్యా.
Na sababu kubwa ya kupita ara zenye hizi ni kwa sababu MS na Raya na bibi yake Sidhu ni brother na sister. Unaona? Kwa hivyo wao ni mashemeji. MS na Raya wakiwa na Sidhu hapa basi bila shaka pale ni mashemeji. Sasa alikuja kadai huyu gaidi amejaribu kuhojiwa. Amejaribu kufanyiwa kila kitu ili aseme pahali wameficha bangi, lakini amekataa kusema. Amekataa kusema kabisa. Amefanyiwa kila kitu. Sasa jamaa wetu alichukua kalamu. Kuchukua kalamu akadunga jamaa mikono. Wewe ndio usemi chochote, si ndio? Guy, wacheni niwaambie. Wacheni niwaambie pale nimeficha bagi. Bagi nilichukua nikaenda nikachimba shimo kwangu kwa nyumba nikaiweka hapo. Mkienda kwangu kwa nyumba mtapata hizo bagi. He? We, hebu leta maji nikunywe. Hivi ndivyo tu na wewe hapa, huyo ni mtu umedunga mikono namna hiyo eh. Sitaki ukae karibu na watu. Wewe tafutiwa madem ukae na wao. Ebu tuchomoke ara zenye hizo basi tukuje kupata kamanzi kengine. Manzi na ambaye anakuwaga na shida mingi zaidi. Huyu manzi hapa basi bila shaka pale kuna shida mingi sana tena zaidi. Kisha na maana mamake aliweza kuiaga dunia, na kisha baada ya mamake kuiaga dunia hapa basi bila shaka pale babake akaoa bibi mwingine. Sasa huyu manzi anakuaga hapa basi bila shaka pale na shida mingi zaidi. Jina lake ni Madhu. Madhu anakuaga na shida mingi sana kwa sababu mamake wa kambo hapa basi bila shaka pale hampendi. Kwa hivyo anakuaga na shida sana tena zaidi. Mamake wa kambo hampendi. Kwa hivyo Madhu alichukuliwa aweze kupelekwa hapa basi bila shaka pale kwa college. Unaona? Ni wakati anaenda kwa college Madhu anafikishagwa hapa. Kumbe jamaa wetu akitambaa tambaa alimuona Madhu. Na wakati alimuona Madhu, Allu Arjun akatokwa na wazimu. Wako hapa basi na Brahmanandam. Brahmanandam bado anatafuta kitu ambacho anaweza iba. Juu yeye ni mwizi wa vitu ovyo ovyo. Brahmanandam ni mwizi wa vitu ovyo ovyo, yani tu vitu tudogo tudogo. Unaona? Ah, babara yani ununui chochote. Rrrr.
Wacha aone manzi. Maradhani mpaka anaiba juisi ya mtu akiwa ameshikilia na mkono. Cheki miguu, cheki chero, cheki sidungi, cheki uso, kagua mapua brother. Manzi ambaye ameumbwa akaumbika.
ఏం దాన్ని చూడాలంటే
Vavarai, nimeishi sijaiona mrembo kama huyu. Ah, huyu sio mrembo, na ukiona wangu Kai huyu huyu huyu.
ఒక మెరుపు వచ్చింది.
Ah, kukaanza kunyesha. Ilikuwa ni wakati wa msimu wa El Nino. Akadai manzi hata nyeshewa. Wewe mimi nitakuacha. Akakuja kufunikia yule manzi, cheki. Inda.
Ravi.
Mimi naitwa Ravi. Arjun jina lake la sinema ni Ravi. Akaanza kuangalia sasa manzi anaweza itwa jina gani, anatafuta majina cheki. Anatafuta Mathu, akaona anaitwa Mathu. Huwezi jua venye alijua, lakini ni kiromantically satanically. Manzi akashinda, huyu mtu amejua anaitwaje Mathu. Mathu?
నవ్వినప్పుడు ఒక మెరుపు అంటే ఒక twinkle
Kai, yani wewe huyu urembo wote ni wako. Kamwambia niko na home. Wewe hiyo ni vampire, twende twende twende, utaumwa, utaumwa, hii ni vampire.
ఉంది కదా.
Ukiona manza kuna meno moja kubwa namna hiyo, hii inaweza kuwa ni vampire. Utaumwa nani? Akaamua kupora. Kwenda kupora huyo, akapora gazeti, unaona? Alipora gazeti. Sasa kumbe aliamua kuja kupora jamaa mwingine hapa, cheki, akachukua kibeti yake akawacha gazeti. Lakini kidogo hivi anaibia nani? Ali. Ali alirudisha hapa basi ile bidhaa akamwachia gazeti yake. Kucheki, he, gazeti bado namna gani? Wewe mimi ni mwizi mwingine, kumbe naye Ali ni mwizi amepoa hapa basi anapora watu. Ai, alala yaye. Alright. Brahmanandam basi bila shaka pale akaenda kutafuta watu wa kupora, huku naye jamaa wetu akaendelea kujitetea. Mwanzo kweli kabisa hapa basi yule manze kweli ni mrembo. Kusema ukweli hapa basi bila kuficha, kamanze kenyewe basi ni karembo, ni karaptop. Kidogo jamaa wetu akaanza kuomba kunyeshe.
పోనీ
Kama manze, si twende nikubaia chai juu kunanyesha. Mvua ikaisha.
వర్షం వేడిగా tea.
Twende tukunywe kachai. Manze kucheka, ai, hakuna mvua. Hakuna mvua ati ndio tukunywe chai. Mvua iliisha.
అంటే
Si basi tutembee kidogo hivi, tutembee tembee kitambo basi ifike. Manza akamwambia basi imefika. Ah, shit. Acha niende, basi limefika. Ah, uniwachia namba. Na ni kweli unaitwa Mathu? Manza kukanyanga hapa akatereza. Kutereza! Jamaa wetu akaruka. Arjun. Akaruka akamwekea manzi mgongo. Staili. Inda. Wewe. Cheki venye manzi alisikia vizuri hapa basi kudandia dandia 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 mgongo wa jamaa wetu. Asante sana.
మీరు చెప్పలేదు.
Maridadi. Manzi akamwambia naitwa Mathu, ushajua jina langu. Na venye nimelalia mgongo wangu wako hapa basi hata mimi nimejazika. Hata mimi nimependa yani. Asante sana. We, elewa hakuna kitu manzi anasikiaga vizuri hapa basi bila shaka pale kama kulalia mgongo wa jamaa. Ilo wanaume mnakuwa na tabia baya kushida ati una shida ukipeleka kitubo. Unapeleka kitubo wapi? Eh? Ukiona dem muonyeshe tu mgongo. Usimuoneshe kitu kingine. Madem wanapenda mgongo wa mwanaume. Ukiona huu ni demu, na umemnoki, wacha kushinda ukimwambia mambo mingi. Angalia mbele, muonyeshe mgongo. Na kama ni possible, muoneshe hata mgongo ikuwa haina shati. Utaona venye atabambika. Mademu hupenda sana migongo ya wanaume. Unaona? Hivi ndivyo kwa huenda, hivi ndivyo kunaga watazamaji.
మనసెట్టాగు తిరిగి కరాదు
Especially kama mgongo yako iko na mifupa mingi.
ఉంచే నా కొట్టు. ఓ Madhu, ఓ Madhu, నా మనసు నాది కాదు. ఓ Madhu.
ఆ అమ్మాయి అంత బాగుందా?
Maridadi. Jamaa wetu sasa alikuja kuhadithia watu venye ambavyo ako na dem. Na hata dem bado hajaingia ati box kabisa kabisa. Lakini yeye anaelezea venye ambavyo hapa basi bila shaka pale nini? Venye ambavyo amepata demu wa maana. Allu Arjun. Na ile sababu yake ya kukuja ara zenye hizi. Sababu yake ya kuchomoka upande wa Vizag na kuingilia upande wa Hyderabad ni kuja kuwekewa, kuja kuwa under police protection.
Asipatikane na Bintu. Hata hivyo, hapa basi bila shaka pale jamaa wetu aliendelea kujitetea kwa yule manzi.
10 ఏళ్ళు అలా ఉంటాం. ఇదిగో 20 ఏళ్ళు.
Akaanza kuambia manzi, hebu angalia hapa basi, mimi venye nataka maisha yangu venye nataka ikue. Sitaki kuja kuishi maisha ya umaskini. Mwanzo Allu Arjun anapenda sana hapa basi bila shaka pale maisha ya utajiri. Hata hivyo, manzi alianza kuingia box. Kwanza kukinyesha, anafunikia manzi stara kama hiyo. Kisha mvua inaisha. Mbona mvua imeisha? Wacha kushinda ukionyesha. Jamaa wetu bado anaendelea, ako na beshte yake fulani. Kuna beshte yake ambaye hapa basi wanachoraga plan. Kidogo hivi kwenda kusema ati waende wapi, basi tena ikakuja. Sasa hapataki nafasi mzuri. Hapataki nafasi mzuri kwa sababu lile basi basi linakujaga haraka haraka. Kimanza akamwambia, "Catch me if you can." Alibambika. Unaona? Elewa, ni vingumu hapa basi manza akwambia tu direct ati amekubali. Ni kawaida ya mamanzi hapa basi lazima ajifanye fanye nini, lakini manzi alikubali, amwambia catch me if you can. Kwa hivyo jamaa akawa anampeleka out, anambaia manguo na kadhalika. Juu kitu ingine imefanya watu wanaume mnakosa mademu ni kukuwa stingy. Unapata mwanaume huwezi ukabaia demu yako hata chocolate. Chocolate. Na hii kitu nimechunguza sana. Kama kwanza kuna mtu ambaye anakuaga mkaziaji. Naona huyu mtu huyu anaitagwa Mseia huyu. Mimi nimefanya uchunguzi. Ile kitu ashanunulia dem kitu kubwa sana. Sana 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 ni maembe. Just imagine. Na utasikia huko akisema oh, mademu ananikataa. Kuwa mtu ambaye anunulia mademu vitu mzuri mzuri. For example, mimi juzi dem yangu nilimnunulia kanini ka fix. Na nikamwambia chukua kaka kitu kidogo ukaage nako kabla sijakununulia kitu kubwa. Na sasa hiyo nimemnunulia kagari aina ya fix. Na hiyo tu nikatoka ni kitu kidogo. Imagine sasa venye anafikiria nikimnunulia kitu kubwa itakuwa ni nini? Hivi ndivyo kuwa mwanaume unafaa kuwa. Sasa jamaa wetu alinunulia mamanzi mazawadi, manguo, manini.
దీనికి ఇంత ఆలోచన ఏంటయ్యా? కూతురు మేకప్ మార్చేసి పక్కింటి
Na venye manzi hapa basi huyu Madhu anafanyiagwa vibaya na wazazi wake. Sasa wacha afike mpaka wazazi wake walistuka, ako smart, ako na manguo, amejaza vitu na amenunua vitu za pesa mingi zaidi, amebeba receipt. Ha, he, he, he. Haya, naye jamaa wetu akafika nyumbani. SCP Sidhu akamwambia mimi sioni credit card yangu. Jamaa wetu akadai ni mimi nilienda nayo. Tukaenda nayo. Nini? Credit yangu kaenda nayo? Mwambia si ndio. Si wewe ni nini? Wewe ni unaniwekea ulinzi. Ukaenda na credit yangu kununulia madem nazo. Alright. Hebu tukuja kupata sasa kwa ile bank. Chairman anapelekwa na watu bio bio. Ni weni. Mimi hata mimi bank yangu iliibiwa juu wale watu wote walikuwa wameweka pesa wanataka interest. Leo watu walikuwa wanaweka pesa juu tunapatiwa 2% interest. Sasa wacha 2% interest. Mpaka zile pesa zao hakuna, ziliibiwa. Sasa chairman akamwambia pesa ziliibiwa, mnataka nifanye nini? Mnataka nifanye nini na pesa ziliibiwa? Ndio hapa ni upande wa Vizag. Pesa ziliibiwa, mnataka nifanye nini? Ndio hawa polisi ndio wanafaa kuwekea banks ulinzi. Huh? Pavarai.
Trying our best, sir.
We are trying our best. Usiniambie ambia hawa watu wanataka kunikula. Sasa watu wamekuja wote. Watu wakaambiwa msijali, tumefanya uchunguzi, tumeshajua waizi ni akina nani. Kuna moja kwa jina la Bintu na wengineo, na tunaendelea kuwatafuta, tutawakamata na tutawaweka ndani na pesa zenyu zitapatikana na mtalipwa. Mwingine ndiye huyu. Hawa wote magaidi tunawatafuta na pesa zenyu kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu zitaweza kupatikana na mtaweza kurejeshiwa. Sasa chairman, mtazamaji, kwenye mwanzo mwanzo wa sinema nilikuambia plani ya wizi wa zile pesa ilikuwa ya chairman na akina Bintu. Sasa kina Bintu hapa basi bila shaka pale washajulikana na they are wanted. Kwa hivyo alikuja kumwambia basi atafute Mote, Mote atafutie passport na visa wahame waende upande wa Dubai. Kwa hivyo Mote alipigwa simu chap chap, akafahamishwa lazima utafutie hawa watu passport na visa waweze kuchomoka. Mote akadai hakuna wasiwasi, ataweza kuwatafutia na atawachomoa ara za nyawaizi. Wakiitisha chairman pesa, chairman akamwambia yeye hana anything. Mwanzo aliwapatia kazi ya robbery, lakini pesa zikachomwa, kwa hivyo hana chochote.
Kumbe Mathu anafanyiaga kazi. Mathu anafanyiaga kazi Mote. Mote ni yule anatengenezea magaidi passport. Kwa hivyo Mathu alitumwa akuja kuleta nini zile document, alete moja kati ya wale magaidi. Lakini kumbe polisi walikuwa area wakamuona yule moja kati ya wale magaidi wakamfuata, lakini jangili akaamua kuhepa. Na unaona mpaka manzi wetu hapa basi Mathu alikuwa area. Mathu alikuwa area, jangili ni kuhepa sasa. Na wanapolisi walikuwa mtaa wanamfuata, hawa ndio waliweza kuiba pesa, wanapolisi wanamfuata zaidi ili waweze kutoa pesa pale zilipo, lakini majangili wanajua pesa ziliteketea. Alichukua hapa basi human shield, alichukua human shield. Wololo yaye yule jangili alichukua human shield, yani alichukua mtoto hapa basi akajikinga na yeye. Wanahabari wakakuingilia kwa wingi zaidi, ripoti ndizo hizo zikaanza kutangazwa moja kwa moja venye ambavyo jangili amekamata hapa basi mtoto, na nadai kama wanapolisi hawataenda atamuua yule mtoto. Yule jangili shasha MS na Rayari kuingilia. Serikali inakwambia tunataka kuongea na wewe, hatuna ubaya. Wakati huo huo ACP akakuingilia hapa basi bila shaka pale yule Sidhu. Sidhu alikuingilia wakiwa na jamaa wetu. Wacha jangili kwanza amuone Allu Arjun, akaamua kupiga simu. Allu Arjun kuona hivyo alichukua bunduki ya Sidhu akapiga gaidi simu, akapiga gaidi risasi, akamuua kabla gaidi hajaambia mdozi wake. Wanahabari wakakuja wengi. Nani amemuua gaidi? Sidhu alistuka. Sema ni wewe umemuua. Hata nyinyi mnajionea eh? Mimi ni super cop. Nimemuua na nini? Na bunduki ulichukua yangu. Bunduki ndio hii. Waonyeshe. Sasa hiyo anatetemeka na MS Narayan anaona kila kitu. Sidhu akatoa bunduki. Kama venye mumeona gaidi kama huyo hakuna kuweka kwa sababu ni hali ya kuokoa mtoto. Usiniweke maneno kwa mdomo. We danganyana, si we ni polisi. Lazima udanganye wanahabari
దానికి బేడి
ili wakutabue mpaka upatiwe zawadi na president. Na uongee na ushujaa. Uongee na ushujaa wakutambue. Mwanapolisi mwenye ulengaji shabaha kabisa. Umepima gaidi ukampiga risasi ukammaliza. Sasa kama venye ambavyo mnaona, hii ni bunduki. Huyo gaidi alikuwa anajaribu kuangamiza maisha ya mtoto. Nimepiga yeye risasi nikamaliza. Nani avyo? Nani avyo? Wewe wadanganya kabisa. Kupiga yeye risasi nikaua, nikaokoa mtoto. Nikaokoa mtoto. Lakini Sidhu kufika nyumbani alianza kulia. Juu for the first time yeye ameua mtu. Umeua mtu.
పాటు నిద్రపోతే
Lakini bibi yake akamwambia, imagine, kwa sababu ya kuokoa maisha ya mtoto unaweza itiwa zawadi na mkubwa wako. Sasa akaanza kuimagine venye anaweza itiwa zawadi alafu bibi yake ndiye atachukua kwa sababu yeye amepatiwa mamlaka. Unaota mchana MS Narayan yako hapa. Hello, MS Narayan na Sidhu ni mashemeji. Mwanzo bibi ya Sidhu ni sistake MS Narayan, kwa hivyo anajua kila kitu. Kila kumwambia Baba wewe sitakuja kukuacha. Kwanza wacha nikunywe kamnyweso hapa nisherehekee. Amefurahia zaidi hapa basi Sidhu.
మానేస్తా.
Lakini MS Narayan akamuuliza, huyo ni mtu ulilenga risasi namna hiyo? Baba Rai, si hata mimi unitengenezee jina. Lakini akadai yeye anataka hapa basi bila shaka pale kale kamanzi. Kale kamanzi kamemchizisha Allu Arjun. Allu Arjun yeye anafikiria tu story kuhusu kale kamanzi. Alikuja kukatafuta cheki. Kuja kutafuta kale kamanzi. We, si nimesikia manzi yako hapa kuandikisha statement.
బాబే.
Kabu amekuja na akaenda. Lakini iko kesi inaendelea. Manzi ameandikisha statement ameenda. Lakini Mote jamaa wa passport na watu wake wamekataa kutoa ushahidi. Wamemsumbua sana Sidhu. Sidhu amesumbuliwa sana hapa basi bila shaka pale na hawa wanapolisi. Yaani na hawa magaidi. Juu Mote anaulizwa gaidi alikuwa anafanya nini kwake, amekataa kuongea. Na Mote alikamatwa yeye na wafanyikazi wengine wake. Lakini wanahojiwa wamekataa kuongea. Mpaka MS na yao mashine watafanya namna gani? Namwambia chukua hii. Wacha nikuoneshe venye hawa watu wataongea. Aliwapepeta watu wake hapa basi Mote walipepetwa. Majangili walikuwa wanafanya nini kwenyu? Majangili walikuwa wanafanya nini kwenyu?
ఆయుధాలు ఉన్నాయా?
Majangili walikuwa wanafanya nini kwenyu? Hiyo ndio swali.
ఏంటి ఎందుకు కొడుతున్నా?
Mote alikuja, bora mnachapa watu wangu? Lazima waseme. Magaidi walikuwa wanasema wanafanya nini kwenyu? Jangili alikuwa anafanya nini?
Station.
Mimi sina ruhusa ya kusema waache kuchapwa, pengine Sidhu mwenyewe akuje.
కదా.
Mimi sina mamlaka. Mtasema.
ఏంటి గొడవ?
Ni nini inaendelea hapa? Wewe ndio uko na ruhusa ya kusema waache kutandikwa, lakini lazima waseme.
చూడండి అయ్యా.
Ah, okay. We, siwaambie, mwambie waache kuwatandika.
అయ్యా.
Okay, wacha niende nikule, nikishiba nipate nguvu ya kuja kusema waache kutandikwa. Wapi? Sasa Mote alijam, lakini akawaambia wanapolisi, nyinyi mtakuja kujua mimi najuana na mkuu wa wanapolisi wote.
ఇది realisation.
Ni vizuri kujuana na yeye. Wewe unatandika watu namna hiyo? Kabua si uende, hata wewe nitakutandika. Jangili alikuwa anafanya nini kwenyu? Jangili alikuwa anafanya nini kwenyu?
Murthy
sir.
Mote, kunaendaje passport?
passport
ఏంటి sir?
Kama wapi unasema passport na ule gaidi ulikuwa umetuma ameuawa na watu wangu wamekamatwa wanatandikwa kutandikwa. Hey, chama nakaambia Bintu sio kuzuri. Lakini Bintu akamwambia nahitaji passport. Nahitaji passport. Na kuna mtu natakaga, nilikuwa nataka basi kuua ingawaje alikufa kwa ajali. Roa Bintu anaamini jamaa wetu Ari Arjun alikufa kwa ajali.
Sir.
Naye Ari Arjun alikuja akapata picha ya huyu gaidi.
పట్టించినందుకే కదా.
Akaambia hapa basi leo sasa hapa ni upande wa Hyderabad. Akaambia wanapolisi, huyu mtu ndiye alifanya nitolewe upande wa Vizag. Huyu mtu ndiye alifanya nitolewe upande wa Vizag, nikaletwa upande wa Hyderabad. Na huyu jangili ni tisho, ndio alifanya robbery. Na huyu jangili akajua niko uhai, ataniwinda hadi kuniua. Sasa wakati ambapo jamaa wetu Aru Arjun anabonga na Sidhu, na yeye hapa basi bila shaka pale yule B2 anabonga na chairman na anadai hapa basi bila shaka pale yeye nobody can stop him. Nobody can stop him. Lakini Aru Arjun akadai hata toroka tena. Alitoroka once na hata toroka tena. Hicho ni kitu ambacho hapa basi alidai live and direct. Kutoroka alitoroka mara ya kwanza, lakini this time hata toroka tena. Alright.
ఎందుకు?
Kumbe mkuu wa polisi alipiga simu, akapigia hapa basi bila shaka pale Sidhu. Akaambia Sidhu wasijaribu kusumbua Mote tena. Sasa jamaa yetu akuuliza tutafanya namna gani? Mkuu wa polisi ameingilia hii kesi, tutafanya namna gani? Akamwambia tutatafuta evidence. Mwanzo Mathu anafanyaga kazi kwa yule jamaa wa passport, yani kwa Mote. Ili kujua story zote kuhusu Mote, tutatumia Mathu.
చేస్తుంది.
Tutatumia Mathu. Unaona?
Ticket.
Juu tunahitaji passcard ya Mathu ili kuingia kwenye ofisi zake Mote.
Key card ఎందుకు ఇస్తుంది?
Akamuuliza passport utafanya namna gani? Lazima mnisaidie kuingiza Mathu box. Bas. Sasa alikuja pale anapatanaga na Mathu. Mathu ndiye huyu. Wamepanga na wanapolisi. Na wanaenda kuongea kidogo hivi, wanapolisi wakatengeneza artificial rain. Unaona mifereji ikawekwa stari kama yukaanza kunyesha. Rrrr, ili manza kuja pale jamaa wetu alipo. Unaona hiyo ni artificial rain. Kisha manza kaambiwa kuna baridi, kunywa chai. Cheers. Manza kuja akasema mvua ikaisha. Kaambiwa usijali, leo tuko na wewe. Manza kadai, oh, basi kwa karibu kukuja. Kumbe wanapolisi walisimamisha basi ili jamaa wetu wapate nafasi ya kujitetea kwa manzi. Alright.
Okay.
Kuingia kwa basi lazima wapatiane sababu ya kuingia kwa basi.
కోసం.
Okay, kila mtu afunge mshipi. Alafu iko program ya serikali ya kufunza watu venye ambavyo unaweza deal na magaidi. For example, huyu kama ako na kombora mnaweza fanya kitu gani? Kama mimi ni gaidi niseme toeni simu zenyu zote, wakampiga na simu. We goja. Hii ni program ya serikali. Hapana piga afisa na simu. Tunawaonyesha venye mnaweza fanya in case umekuja terrorist. In case terrorist aseme anataka kulipua hii gari, tuseme anataka kulipua na kibiriti, mnaweza fanya nini? Hiyo ni kibiriti na hii ni kisu. Kama ni nyinyi mnaweza fanya kitu gani? Huyu akachukua shoka rrrr, akampiga. Sasa unaona ujinga eh? We matende chere, moto unapima namna hiyo, sio kupiga mtu uso. Anaweza angusha mwage petroli gari lipuke. Kuenda kabisa matende chere.
ఆగిపోద్ది.
Nikisema mvua inyeshe inanyesha. Kumbe jamaa yetu Kuna ka microchip amevalia kwa masikio, akiongea wanapolisi wanasikia. Tufanya nini ingine sasa? Kisha dereva akaambiwa, sikiza, kuna mwanapolisi mwenzetu ako pale mbele, hana uniform. Ukifika hapo usimame, utamjua atakuwa na dem. Ukifika hapo usimame hata kabla hajakusimamisha, na akikwambia uende uende, akisema usimame usimame. Sasa ilikuwa walikuwa wanafanya hivi yote ili jamaa wetu apate nafasi ya kujitetea kwa manzi.
అది
Mwanzo kuingia kwa ofisi za Mote wanahitaji huyu manzi. Sasa manzi alichomoka.
అదృష్టం అంటే ఏంటి తెలుసా? మన
Manzi akaambiwa usijali. Leo hii mimi nafanya magic. Nikisema basi ikuje inakuja.
నాకు ఇప్పుడు బస్సులో వెళ్ళాలని లేదు.
Ya basi ikuje, Manzi akaambiwa fungua macho. Basi enda, basi ikaenda. Manzi akaambiwa make another wish. Manzi akadai I wish tunaweza enda na pikipiki. Sasa akimeka wish au anatafuta pikipiki haraka haraka. As long as Manzi amemeka wish, lazima chenye amewish hapa basi kiweze kukuja mbio mbio. Na hawa na polisi wanasikia kila kitu ambacho jamaa wetu anabonga na manzi.
తీసుకో.
Pikipiki. We, hapa kuna jamaa wa pikipiki. Chap chap.
లేదు స్వామి.
Kumbe walisikia jamaa akisema, "Guy, unajua mimi sina driving license. So, nataka hii pikipiki kae hapa, nitakuja kuichukua. Naendeshaga usiku kwa sababu sinaga driving license."
నన్ను నా
Haya, kumbe wana polisi walisikia. Kijana, eh? Unaendesha pikipiki bila driving license eh? Iko barua ya kununua hii? Hii kuonyesha umenunua lakini hauna driving license ndio? Okay. Hii pikipiki tumehukumia kukatakata into pieces. Kama sio hivyo ufanye venye tutakwambia, unasikia? Uchukue hii pikipiki. Upelekee kijana fulani amesimama pale wakiwa na tem. Ukipelekea huyo kijana pikipiki, kesho ukuje uichukue ama tukuweke ndani. Manza kumeka wish ati pikipiki inaweza kuja, pikipiki ikakuja akapatiwa funguo.
కదా
Hey. Manza hajai feel in love namna hiyo, hajawahi fall in love namna hiyo. Mwanzo ana make a wish, chochote ambacho ana make a wish ina happen. Manza akasema I wish kusinyeshe tena. Bas, ni sawa. Manza akaamua kutanyesha tena. Kai, wewe ni mtu. Alright. Hiyo ndio ilikuwa plan hapa basi ya wanapolisi. Jamaa wetu amewin manze. Jamaa wetu amemuwin manze kabisa. Lakini lawa raundi anataka amuwin na aweze kupata ile passcard ya manze ili kuweza kufaulu kuingia kwa maofisi zake Mote. Mote ni ule jamaa wa kutengeneza mapassport. Check maneno. Kisha hatimaye basi jamaa wetu akapora ile kadi yenye alikuwa anataka. Maridadi. Bash. Na nyakati za usiku usiku sasa wakakuingilia kutafuta kama wanaweza pata information zozote kwake yule hapa basi bila shaka pale passport Mote, yule jamaa wa passport.
ఉంచడానికి
Walikuingilia wote pamoja, MS Narayan hapa basi Brahmanandam, hapa basi Sidhu, yule ACP Sidhu na jamaa wetu Allu Arjun. Asante sana. Nyakati zilikuwa hapa basi ni nyakati za usiku usiku.
మరి
Vunja dirisha fasta fasta. Ni nyakati za usiku usiku na msimu ni wa El Nino. Washalala walolo yaye walikuingilia kwa maofisi fasta fasta, lakini kuna jambo liliweza kuwashtua. Kuna jambo na ambalo liliweza kuwashtua. Mwanzo walikuja wakapata kumetayarishwa ati Mathu na Bintu wanasafiri kwenda upande wa Dubai. Kashindwa Mathu, passport imetayarishwa, visa imetayarishwa na tikiti ya ndege imetayarishwa, lakini jamaa wetu Arjun kadai lazima Mathu hajui kama anasafirishwa. Mwanzo hata kulingana venye information zimetengenezwa kwenye mitambo za kompyuta, imetengenezwa ati Mathu wanasafiri kama bibi na bwana wakuwa na Bintu.
Observation.
Wakadai hapana, venye tutafanya tutaweka ma video camera, tutaweka ma video camera kila pahali, polisi wajae kila pahali ili tujue